Kwa mantiki hiyo, anachoweza kufanya mchezaji kama huyu, kile ambacho kinaendelea pengine kinaweza kudhoofisha vipi career yake labda, kwa mantiki hiyo pengine.
Wachezaji sasa hivi wamekuwa na ufahamu mkubwa sana wa haki zao. Kama ukimsumbua katika maandishi, moja kwa moja atakimbilia kwenye zile sehemu za yeye kutetewa haki yake na pesa yake kwenda kulipwa. Ndio maana umeona sasa hivi taarifa nyingi sana zinazotoka FIFA zinawaban vilabu walipe stahiki zao wachezaji ambao waliwaahidi kimaandishi ili wafunguliwe waendelee na shughuli zao. Timu nyingi sana zimefungiwa usajili, si Biashara, si Yanga, timu nyingi sana kwa sababu ya baadhi ya wachezaji wao waliwaahidi kwa maneno na kwa maandishi kwamba kuna viasi fulani watawalipa, vile viasi vya usajili, alafu hawajaenda kuwalipa. Kwa hiyo FIFA nao pia wamekuwa karibu sana na wachezaji na kuwatetea haki zao. Kwa hiyo ufahamu wa wachezaji, ukaribu wa FIFA unawapa nguvu wachezaji kudai haki zao na kufahamu kwamba sisi tunapaswa tulipwe stahiki zetu kwa wakati huu ili tuendelee na shughuli nyingine. Kwa sababu hizi timu hizi ambazo sasa hivi zinamkumbatia mchezaji, mchezaji akishuka kiwango chake hazitoweza kukufikiria kwa wakati wowote ule, aidha wakutoe kwa mkopo au wakuache kama mchezaji huru. Ndio maana mchezaji anapoona huu ni wakati wangu wa kupata fedha, anang'ang'ania, anataka pesa yake ili na yeye akaendelee na maisha yake, ukiondoa karia ya mpira wa miguu. Na tunafahamu mpira wa miguu haukai sana, labda kutoka mwaka mmoja, labda miaka 18, 19 mpaka labda 40. Ni nadra na ni bahati. Ni kuanzia 18, 19 mpaka 31, 32 unaonekana tayari ushazeeka. Kwa hiyo huu ndio wakati wa Israel Patrick Mwenda kutengeneza maisha yake ndani ya uwanja na nje ya uwanja, ili baadaye asije kuchekwa na watu kwamba ulikuwa unacheza Simba, ulikuwa unacheza KMC, ukaenda Singida Black Star, leo hii unaanza kuomba hela kwa watu ambao binafsi ulikuwa umewazidi kwa miaka fulani ya nyuma wakati ukiwa unacheza mpira. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wamekuwa na ufahamu mkubwa sana na wamejitahidi kuwa na watu pembeni yao, kwa maana ya mameneja, wanasheria, mawakala, ili kusimamia haki zake zote, ikiwemo hizo haki za mishahara, hizo haki za bonus, hizo haki ya pesa ya usajili apate kwa wakati, na pesa ambayo haliahidiwa kimaneno na kimatendo na kimaandishi, ili aweze kucheza mpira akiwa na uhuru wote, sio kufikiria kuna pesa fulani sikulipwa basi napaswa kwanza nilipwe alafu ndo nicheze mpira. Kwa hiyo kama makubaliano alikuwa ni ilipwe pesa yote, mchezaji ana haki ya kugoma kama alikuwa na huo ushahidi, na kama ana huo ushahidi ana haki, kwa sababu siamini kwamba Mwenda hatakuwa anajielewa, aandike sehemu, wakubaliane sehemu alafu asitii. Kuna sehemu tu hata yeye mwenyewe atakuwa anajigadi nayo, anajilinda nayo kwamba kuna mahala tuliyekubaliana kwamba hii milioni 40 mlionipa sio mwisho, mpaka itapofika milioni 200 ndio mimi natakiwa niripoti kambini. Kwa hiyo klabu wana mamlaka yao na sehemu yao ya kujitetea, na mchezaji pia na yeye kuna sehemu tu atakuwa anajiamini nayo, ndio maana ameweza kustop kutokwenda kwenye mazoezi wala kushiriki katika michezo ambayo Singida Black Star wamecheza hiyo miwili, na kung'ang'ania kile ambacho yeye anakitaji kiasi ya milioni 60.
Unafikiri shida inaweza ikawa wapi, upande wa mchezaji ama upande wa klabu?
Klabu wameshatoa taarifa, mchezaji bado hajatoa taarifa.
Kwa sababu kama ndio hivyo basi wasingesema.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.